Mambo vipi Tanzania? I'm very very excited kuwepo mbele yenu leo kupitia A4 Report. This is V Cash. Niko na furaha sana, nipo na msanii wa Bongo Flava ambaye anatikisa sana hapa nyumbani na anaitwa Pop MULLO. Pop, mambo vipi?
Kama kaa fresh kabisa.
Uko fresh? Unalionaje game?
Game liko tight kwa sasa, yeah. Game liko tight, tuseme ukweli.
Liko tight eh?
Game liko tight.
Kwa hiyo unajipanga pangaje kutusua kama umeshaona mwenye game lipo tight sana? Kwa hiyo una mpango gani kuhusiana na swala zima la kutusua?
Kwanza kabisa hamna, wanasema hamna uchawi hapo, inabidi ufanye ngoma kali. Fanye ngoma kali, inabidi uangalie wasanii wanatoa ngoma gani, alafu utafanya nini ili uwazidi wewe au ufikie level zao pia. Kwa hiyo inabidi ufanye ngoma kali ili uende kwa kuna competition nao pia. Yeah.
Historia yako fupi kimziki, yani umejikuta kutaje ukiingia kwenye Bongo Flava?
Sema kweli, cha kwanza kabisa kwenye muziki siwezi kukumbuka exactly moment kwamba nilisemaje na sasa napenda muziki. Lakini pia nakumbuka wakati nakuwa kwa muda mrefu nilikuwa napenda muziki na mpira. Alafu na kipindi nilikuwa sijui napenda kipi sana. Yaani hapo nilikuwa na wakati nakuwa, baadaye nikaja kujua napenda muziki sana, ila mwanzoni nilikuwa sinachanganya. Wakati niko darasa la 5, darasa la 4 nakumbuka mimi na rafiki zangu tunaandika andika mistari mistari, redio imeanzishwa kwenye mkoa wetu ule, si ndio? Kwa hiyo wanataka watu waende kuandika. Kwa hiyo nikaandika, rafiki zangu akaniambia, hamna hujaandika mwenyewe bado wewe umeandikiwa. Kwa hiyo pia nakumbuka hiyo moment nikumbuka na waza, kumbe basi walishangaa huyu anaanza kuandikaje huko darasa unaandikaje mstari yote. Kwa hiyo akaniambia, hiyo mstari umeandikiwa hujaandika wewe. Nikiwa darasa la 5. Kwa hiyo inaonyesha nimependa muziki tokea zamani, ila sikumbuki exactly tana. Kwa mnavyokuambia nikiwa chekechea mimi ni mdogo. Kwa hiyo siwezi kukumbuka walijuaje napenda muziki mpaka wanakuambia ukikosa maswali usifanye usisikilize muziki. Kwa hiyo sikumbuki tana point.
Na upo na muda gani kwenye game?
Kuna game kwa hiyo tunaangalia umeanza lini rasmi, si ndio? Unajua wewe inachanganyaga watu kusema kupenda ndio hivyo, sikumbuki ni miaka yote nafanya muziki. Ila kuingia artist rasmi kidogo, nyimbo ya kwanza nilifanya kwa msanii anaitwa Pink. Siku hizi afanye muziki sana msichana, nyimbo alimba na Kemi. Nilifanya naye nyimbo sema haikwenda sana. Ilikuwa 2016 tulifanya nyimbo 2015, yeah. Tulifanya nyimbo na Pink. Pia nikatulia sana, ndio nikaja katoa nyimbo na Billnass, no, nikatoa nyimbo na Loni Music, yule Loni Music umenikamata. 2020 nilitoa nyimbo kama Loni Music, alafu nikatoa tena na Billnass 2020. Lakini pia kitu kingine mtu asije akashangaa, kwa unapenda muziki asije afu umetoa nyimbo 2016 na 2019. Ni kwa sababu mimi katika maisha yangu naweza ni personality yangu tunasemaga ni NFJ, napenda perfection kwenye kila kitu. Sasa nilipokuwepo nilikuwa nahisi maproducer hawezi, naona hawezi kufanya kazi yangu. Yaani nilikuwa naona kabisa bado quality ilikuwa ni chini sana. Kwa nilikuwa nabagua sana. Ndio unakuta nyimbo ya kwanza nimerekodi niko chuo kikuu, lakini napenda muziki tokea niko chekechea. Can you imagine? Kwa sababu maeneo nilikuwa nakaa walikuwa na quality ya muziki ilikuwa sio kubwa, napenda quality. Kwa hiyo natoa nyimbo 2016, natoa nyimbo nyingine 2020. Unaona kwamba ni nani kubwa sana. Kwa napenda quality ya muziki. Kwa ndio kilichotokea hicho ya.
Hapo hapo nataka nikazie. Wewe ni underground, ni mtu ambaye hauna management, lakini pia upo mkoani. Unapataje hizo connections za kufanya kazi na wasanii wakubwa pamoja na madirector wakubwa?
Ya, cha kwanza kabisa nakumbuka kimfano mtu wa kwanza kabisa mkubwa kukutana naye alikuwa ni S2kizzy. Nadhani alikuja Iringa, kwa kipindi nilikuwa Iringa napiga mishemishe. Kwa hiyo S2kizzy akaja kwenye uzinduzi wa duka fulani. Ya, akaja kwenye uzinduzi, alikuja kwa akasema wasanii waje wapate ofa ni nini. Kwa hiyo mimi nikaenda tukutana naye. Kwa hiyo nilikutana naye akasema, hapo kwani tusifanye kitu, akanipigia simu tukawa tunaongea. Akasema inabidi tufanye kitu bana, inabidi tufanye EP kabisa yani. Hata kina Woz tulifanya hivyo hivyo, inabidi tufanye EP. Kwa hiyo S2kizzy ndo nikaongea naye. Kwa hiyo hapa haina shida bana, hapo utafanya wewe haina shida hapa. Unataka kufanya na nani? Kwa kawaida mimi na watu wangu nawapenda. Bana utafanya na Lunya hapa haina shida. Mimi Mazi sijui nini, akasema wote haina shida. Kwa hiyo siku hizi nakaunganisha unganisha na watu wote. Kwa asilimia kubwa mwanzoni, lakini baadaye nikakutana na Nicholas kushuti video nyingine, ndo akanikutanisha na Billnass. Kwa hiyo Nicholas ndo akanikutana na Billnass, nikataka nifanye na Jinako pia. Usema Jinako akawa busy na show Arusha, kwa hiyo nikafanya na Billnass. Kwa hiyo mtu wa kwanza kukutana ni S2kizzy na Nicholas. Nicholas akaunganisha na wengine pia. Kwa hiyo ndio ikawa natengeneza channels kwa style hiyo, mtu mmoja anakuunganisha na watu wengine pole pole hivyo hivyo yani. Yeah.
Okay, na umepataje, yani umepata experience gani? Kwa sababu umefanya kazi na madirector wakubwa lakini pia madirector wadogo, wasanii wakubwa, wasanii wadogo. Kuna changamoto gani za kufanya kazi na wasanii wadogo au madirectors wadogo?
Cha kwanza kabisa madirekta wakubwa wenyewe, unajua maana kuwa mkubwa ni kwamba pia inaonekana amepata experience kubwa, si ndio? Kwa sababu watu wakina Nskano ukiangalia video za zamani kwa za kawaida kawaida, lakini jinsi wanavyofanya wanazidi kufanya video kali zaidi. Kwa hiyo mkubwa inamaanisha amefanya muda mrefu. Kwa ana njia nyingi sana za kufanya video nzuri. Mdogo changamoto ni kwamba ndio hiyo, anaweza kitu kikatokea unexpected, like Afu akakosa plan B kwamba hapa nifanye nini haraka haraka, lakini mkubwa anajua kabisa hapa kikitokea kinafanya hiki. Kwa labda kwa mdogo inawezekana ndo tatizo hilo, kwa sababu labda kwenye kudili na changamoto na uzoefu wa kutake shots nzuri kuna nyimbo yako ndio inaweza mkubwa na mdogo inatokea, lakini unaweza kukuta labda uwezo unalingana wote. Ila kwamba anasema nothing beats experience, kwamba wewe ana experience kubwa, usha shoot video 20 au 100 kama Nskana, kwa hiyo una shoot video 20, kwa lazima atakuzidi uwezo kidogo kwa style. Au Nicholas ana video ngapi? Kwa unakuta labda wa chini anashindwa kumatch up naye, lakini nadhani experience inatofautisha sana experience. Yeah.
Okay, tofauti na mziki una kipaji gani kingine?
Tofauti na muziki, kikubwa ni mpira. Mimi napenda kucheza mpira. Naona nasema wakati nakuwa kabisa hata nilikuwa sijui napenda kipi zaidi. Nilikuwa napenda mpira sana na napenda muziki sana. Yaani nilikuwa nashindwa mpaka nilivyofika chuo ndo nikawa busy sana kwa nikaacha mpira nikaanza kufanya muziki. Kwa hiyo ndo nikastiki na muziki sana. Kwa nikaanza sijui labda ndo nilijua kwamba napenda muziki zaidi kuliko mpira, lakini nilikuwa napenda vyote at the same time. Yaani vyote nilikuwa nahisi napenda vyote kwa pamoja, nashindwa kujua kipi nakipenda sana. Kwa ukitoa muziki napenda mpira.
Ah, okay, uko vizuri sana. Okay, na umesema kwamba unafanya Bongo Flava, ndio? Katika uimbaji wako unafanya soft na hizo ngumu ambazo ni hip hop. Sasa nataka uaminishe Watanzania kwamba una hivyo vipaji kweli. Tunaanza na moja, sijui unaanza na ipi? Chaguo ni la kwako sasa hapo.
Inabidi sasa unichagulie kadi. Napenda kurap na napenda kuimba. Kwa hiyo napenda rap na kuimba. Kwa hiyo chagua nianze na kipi?
Basi uanze na kuimba.
Nianze na kuimba. Kwa hiyo naweza kuimba nyimbo yangu kuonyesha uwezo. Unajua kuna mashindano ya kuimba dunia nzima, wanaimba nyimbo za watu bana. Hata ukienda kuna American Voice, Bongo Star Search, wanaimba nyimbo za watu. Kwa hiyo ndo wanakuona. Au unaweza kusema
Nataka uimbe ngoma yako Watanzania wakusikie.
ngoma yangu, okay. Your mama sita stay on my line. Señorita sugar mama, susura soshepa kama tendo, wendo unanikosha. Kichoka bongo let me take you Dubai, no kirudi let me drive you to Hawaii. Treat you like a queen na ndo lengo. Oh, huh. So baby slow down, slow down. Afu kunywa maji ukijipoza. Na so lazima to take clothes off, just stay on my side. Napenda unavyo bend over, vile unacho I get it madova tena menitafuna mebaki mzoga, soft violin na hizo lips navyong'ata, usende mbali come closer, umenija akilini wewe ndo unaongoza tena, menitafuna mebaki mzoga, go umeninasa mbaya, you're so fire mama. Yeah, hiyo inaitwa So Fire. Yeah.
Wow. Ngoma ni kali. Kwanza hapa nilikuwa nahisi kama naimbiwa mimi fulani, unajua kulala fulani ya kuimbiwa eh? Kwa ngoma ipo hot sana.
Yeah.
Ngoma ni nzuri. Okay, tuingie kwenye ngumu. Twende sawa.
Yeah, they call me POPE MULLO. I'm a holy, holy, holy man. Yeah, nikiwa church mi naimba praise, praise God, praise God, hallelujah. Namsaliti shetani ile vice versa Yuda, yeah. Sinaga store, sura ya kipole, silent killer mo kiboko ya mashore. Baby amore, baby amore, give me all of you 'cause I'm a king, one and only. Wachawa na block mvua, yani no rain, na dili na watoto wa kishua toka Mwembeni. Paradoja crew, that's my gengeni, shachafua Msoma mpaka kwa Manyama gengeni. Killer killer, naitwa Bana Boy. King Zilla, King Zilla, rest in peace boy. I'm not a killer but don't push me boy. Msoma ni mapanga no mavisu boy. Yeah.
So amazing, amazing. I think ngoma kali sana.
Yeah, ni release deal lakini nzuri, yeah, it's nice. Nzuri, yeah.
Hongera sana, hongera sana. POPE MULLO, unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Miaka 5 ijayo nataka kuwa the best kwa ninachokifanya. Mimi na mimi ninachokifanya ni wanasema hakuna kipya chini ya jua, lakini nafahamu kwamba nina kipaji. Mimi nafahamu ananiambiaga jamaa una kipaji sana, kwa hiyo najitahidi. Ndio maana najitahidi kurap, na kama ni kurap na rap vizuri, kama ni kuimba naimba vizuri, kwa sababu mimi napenda sana rap na kuimba na kitu ninachokifanya, na naamini hakuna wengine wanaokifanya vizuri zaidi. Yani nikisema watu ambao wana rap na kuimba at the best hamna. Lakini mimi naimba vizuri, ndio na cover ya Justin Bieber Lonely na ilikuwa ni nzuri. Kwa naimba na rap, nataka ni stick kwenye excellence, yani nifikie hatua ya juu katika kipaji hicho cha kuimba na kurap. Kufanya vizuri vyote kwa pamoja. Yeah.
Wow, that's amazing. Na sasa hivi ni kama umetulia fulani, hujatoa ngoma kwa muda kiasi. Una mpango gani? Una mpango wa kuachia dude jipya au vipi? Au umetulia kwanza?
Mipango ipo ya kuachia dude jipya, na hapa nadhani soon pia nitaachia project, japokuwa nitaachia project tuseme karibuni, lakini kuna project kubwa ambazo hizo inabidi sasa zipangiwe mipango mizuri. Tuna project kubwa kama unavyosema, nafanya EP na S2Kizzy, kwa hiyo inabidi inahitaji umejipanga vizuri kuiachia, labda na nyimbo kwa Bin Laden, na nyimbo na Stamina, na nyimbo kwa Ami. Kwa hiyo inabidi ujipange vizuri kuachia project kama hizo, kuziachia achia tu. Na kupush muziki, sikwambie mtu, kupush muziki inahitaji hela, inahitaji nguvu. Yaani utakiwa nyimbo nzuri kiasi gani, usipoipusha itaenda. Kwa hiyo utoe nyimbo nzuri, pia lazima uweke tena nguvu nzuri ili iende nyimbo yako. Kwa hiyo ni tatizo unapotoa project. Kwa hiyo inabidi ujipange kabla ya kutoa project. Yeah.
Okay, Watanzania wakitaka kukupata, wakitaka kufahamu kuhusu wewe, wanakupataje Pop?
Pope Mulo Instagram anapatikana Pope Mulo, POPE underscore MULO, Pope Mulo Instagram, YouTube Pope Mulo, POPEMULLO, nampata Instagram, na Facebook pia kuna page ya Pope Mulo. Kwa hiyo kuna Instagram, YouTube na Facebook. Yeah.
Okay, neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu nachoambia, tunataka mziki ufike mbali. Watu wanasema lakini tunataka tuonyeshe kwamba na pia huku tunataka mziki wetu ufike mbali. Especially unajua nchi nyingine kila mtu ana represent eneo lake analotoka. Unajua? Kwa hiyo sisi tunataka tu represent kama tunatoka sehemu fulani na mziki wetu ni mzuri. So lazima wasiki na mziki wa sehemu moja tu. Kwamba kuna watu wako sehemu nyingine wanafanya mziki mzuri kama watu wengine pia. Kwa hiyo tunataka tu represent maeneo yetu yafike juu, level of excellence iwe juu kabisa kama sehemu nyingine. Yeah. So yeah.
Okay, shukrani sana kwa wewe ambaye upo na sisi mpaka time hii hapa, na nimefurahi sana kuwepo na Pope Mulo ambaye tayari ameshakwambia unaweza ukampataje. Ni msanii wa Bongo Flava, ana kazi nzuri sana. Kama unahitaji kuangalia kazi zake, ameshakwambia hapo jinsi unavyoweza kumpata. Mimi naitwa Vcash ndani ya A4 TV. Bye bye.